Basi hebu fikiria hili wewe unayotusikiliza leo. Yaani fikiria mumeo ni fundi viatu. Lakini ngoja, sio yule fundi viatu wa kisasa, hapana. Ni yule anayeshinda kwenye vumbi kule mtaani, anayekera kwa uchafu unaomjaa, yaani kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha wa mguu.
Aise, ule uchafu ambao kusema ukweli unaaibisha hata kumtambulisha kwa watu.
Haswa. Sasa wewe kama mke unaamua kumwaga pesa, unamnunulia viatu vipya vya kila aina ili tu aache hiyo kazi inayokuaibisha mbele ya marafiki zako. Unajaribu kumkomboa.
Ndiyo, unampa njia ya kutokea kabisa.
Lakini yeye anakutazama usoni na kukuambia hawezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu bado anatafuta kiatu kimoja maalum.
Kiatu ambacho hata hakipo kwenye hiyo rundo la viatu vipya ulivyomnunulia.
Kea, unagundua kwamba hicho kiatu anachokitafuta kwenye matope ya mtaani ni kiatu cha kichawi kilichopotea miaka 1000 iliyopita.
Ah, huu ni mshtuko ambao hakuna binadamu wa kawaida anayetarajia kuukabili.
Na mumeo, kumbe yeye si fundi viatu hata kidogo. Ni mlinzi wa siri wa chifu wa kale.
Umeona eh? Na ndio maana leo tunafanya uchambuzi huu wa kina kwa ajili yako wewe msikilizaji. Tunachimba ndani ya chanzo kimoja cha kipekee sana leo.
Ndiyo, leo tunaangalia dondoo za mazungumzo kutoka kwenye video ya YouTube inaitwa Zama, episodi ya kwanza ambayo imeandaliwa na Njame TV.
Na kiukweli kijuujuu ukiitazama hii video, yani inaonekana tu kama mchezo wa kuigiza wa kawaida. Unajua, inaangazia zile changamoto za kiuchumi, migogoro ya kifamilia, mke na mume wanagombana.
Mambo ya kawaida kabisa ya kila siku.
Lakini jinsi inavyoendelea, inajifunua na kuwa darasa zito sana. Inachunguza saikolojia ya utambulisho wa binadamu na kile kiwewe cha kupoteza asili. Na kikubwa zaidi, jinsi mazingira mapya yanavyoweza kufuta kabisa maadili yetu ya msingi.
Kweli kabisa. Na lengo letu leo sio tu kukupa muhtasari wa stori ilivyokuwa, hapana. Tunataka kuchimba chini zaidi, tuelewe kwa nini hawa wahusika wanafanya maamuzi haya ya kushangaza.
Na nina uhakika wewe unayesikiliza sasa hivi, mpaka tunamaliza haya mazungumzo, utaanza kujiuliza mara mbili kuhusu watu unaoishi nao kila siku. Utajiuliza kile wanachokithamini kweli ndani ya mioyo yao ni kipi.
Yaani lazima utaanza kuwachunguza upya chumi. Lakini muda mfupi baadaye ile picha ya mwanaume anayetafuta riziki inavunjwa.
Inavunjwa na ugomvi mzito sana.
Ndio, ugomvi kati yake na mke wake Niketa. Yaani Niketa amefika mwisho wa uvumilivu wake. Anamshambulia Tanza kwa maneno makali sana, akimlaumu kupiga kelele kama mwenda wazimu.
Na ya kutangaza siri zao za ndani kwa majirani, sio?
Kabisa. Lakini ukisikiliza kwa makini unagundua kiini cha hasira za huyu mwanamke si zile kelele, sio kelele hata kidogo. Ni ile kazi ya Tanza.
Ile kazi ya ufundi viatu.
Ndiyo, Niketa anasema ufundi viatu unamchafua mumewe kuanzia nywele mpaka ukucha. Yaani Niketa anajiona kama mdoli tu kwenye ile ndoa. Yupo tu, lakini anashindwa hata kumtambulisha Tanza kwa mashoga zake kwa sababu ya ule anaoita weusi wa viatu.
Sasa unajua, kisaikolojia kile tunachokiona kwa Niketa ni msuguano. Ni msuguano kati ya uhalisia wa maisha yake ya ndani na ile hadhi ya kijamii anayoitaka nje.
Hebu nifafanulie hapo kidogo.
Yaani hivi, kwenye jamii nyingi za kisasa, thamani ya mwanaume mara nyingi sana hupimwa kwa uwezo wake wa kiuchumi na muonekano wake, sivyo?
Kweli, hiyo ndio dunia tunaoishi sasa hivi.
Sasa Niketa hataki tu mume wa kukaa naye ndani. Anataka alama ya mafanikio ambayo anaweza kuionyesha kwa marafiki zake. Kwa hiyo ule uchafu wa Tanza unatishia ile picha aliyojijengea akilini mwake, unavuruga hadhi yake.
Aise, umeona eh? Na hapo ndipo Niketa anafanya jambo ambalo linaonekana kama ni la upendo, lakini ukitazama kwa jicho la tatu ni la udhibiti mkubwa sana.
Anajaribu kumtawala kabisa.
Haswa, anamwambia Tanza wazi wazi, anasema nimenunua kila aina ya viatu na kuvijaza hapa nyumbani, vya watoto, vya wazee, vya kina mama. Anafanya hivi kwa lengo moja tu.
Ili kumnyang'anya Tanza sababu ya kuendelea na ule ufundi.
Ndiyo, anataka kumnyang'anya ile sababu ya kwenda barabarani kuchafuka. Anajaribu kununua utiifu wake. Lakini sasa Majibu ya Tanza ndiyo yanayotuvuta kwenye kitendawili kikubwa.
Kitu ambacho hakieleweki kwa urahisi.
Badala ya kufurahi kama mwanaume mwingine yoyote ambaye angepata unafuu, Tanza anasimama imara. Anasema anashukuru kwa viatu vyote hivyo, lakini, na hili ni neno zito sana, anasema bado hajakipata kile kiatu anachokitafuta.
Bado anakitafuta.
Anasema inyeshe mvua, liwake jua, ataendelea na ufundi mpaka akipate. Hapo sasa Niketa anapandwa na wazimu. Anampa onyo la mwisho. Anasema asipokipata hicho kiatu asirudi kabisa nyumbani.
Mnajua, majibu ya Tanza hapa yanatupa mwanga mkubwa sana kuhusu jinsi ubongo wa binadamu unavyofanya kazi, hasa unapokuwa na lengo lililojificha kwenye kina kirefu sana cha ufahamu.
Lengo ambalo hata yeye mwenyewe labda halielewi vizuri.
Haswa. Kwa Niketa, ufundi viatu ni ajira, yaani ni njia tu ya kutafuta pesa, na kwa sababu haileti pesa, basi ni kazi isiyo na maana kabisa. Lakini kwa Tanza, yeye hatafuti pesa pale.
Hatafuti pesa. Sasa anatafuta nini kwenye matope?
Anatafuta maana. Hata kama hajui vizuri hiyo maana ni nini kwa wakati huo, ubongo wake unamwambia kuwa kuna kitu kimoja kinakosekana. Na ndio maana anashindwa kabisa kuona thamani ya viatu vipya anavyonunuliwa na mkewe.
Yaani unajua, ukiangalia hili kwa undani, wewe msikilizaji unaweza kuona Tanza ni kama mkaidi fulani asiye na shukrani, sio?
Kweli. Kwa nje anaonekana kama mtu asiyejali fadhila.
Amefutwa kumbukumbu zote kwa bahati mbaya.
Imekuwa formatted kabisa.
Lakini kwa namna fulani kuna faili moja tu la siri lililobaki. Tuliita hilo faili faili la kiatu.
Mimi ni mlinzi wa chifu, haupaswi kunigusa. Gonza, hata mimi pia nina kiatu cha pili cha chifu. Ndiyo, ninacho kiatu cha pili cha chifu.
Sawa, faili la kiatu.
Sasa hata kama kwenye hiyo kompyuta umeweka programu mpya kabisa, ukaweka programu ya ndoa, ukaweka programu ya maisha ya kisasa, kompyuta itaendelea kustuck, itaendelea kuhang na kutafuta hilo faili la zamani ili ifanye kazi kikamilifu.
Aise, huo ni mfano mzuri sana.
Ndicho kinachomsumbua Tanza pale. Yaani hakatai faraja ya mke wake kwa sababu anapenda kuteseka mtaani. Anakataa kwa sababu kuna kama code fulani ndani ya ubongo wake inayomlazimisha kutafuta kitu kimoja tu.
Kitu ambacho anahisi ndicho asili yake haswa.
Ndiyo, hata kama yeye mwenyewe kwa wakati huo haelewi ni kwa nini anakitafuta.
Sasa huo mfano wako wa hard drive unaelezea vizuri sana ile dhana ya ufahamu uliogawanyika, yaani utaratibu wa neva za ubongo unapotafuta kutatua tatizo ambalo halijakamilika, unapuuza mambo mengine yote.
Unapuuza kabisa mazingira ya nje.
Naam, unapuuza mambo yanayoonekana ya kimantiki kwa watu wa nje, kama vile ile faraja anayopewa na mkewe. Tanza yuko kwenye msukumo wa kisaikolojia usioweza kuzuilika kabisa kutafuta utambulisho wake kupitia hicho kiatu.
Na ule mlipuko sasa wa kutambua ukweli, ule wakati ambao lile pazia linaondolewa kwenye macho yake, unakuja kwa kishindo kikubwa sana pale tunapokutana na mhusika mwingine kwenye hii video.
Ah, yule jamaa mwingine anaingia ghafla.
Haswa, Tanza akiwa bado anahangaika na mke wake, hafla anatokea mtu anaitwa Gonza. Na huu si ujio wa kawaida hata kidogo. Gonza anaonekana kama mtu aliyeshuka kutoka sayari nyingine kabisa.
Anaonekana amechanganyikiwa kweli kweli.
Anatafuta vifaa vyake vya ulinzi kwa kuchanganyikiwa, anauliza maswali yasiyoeleweka, lakini anatoa kauli moja ambayo mimi binafsi ilinisimamisha. Iliniacha nikiwaza sana.
Kauli gani hiyo?
Anasema hivi:
Jua na nyota za usiku hazijabadilika, lakini kila kitu kimebadilika. Nahisi nimepotea dunia au nimepotea wakati.
Wow, jua na nyota hazijabadilika. Wewe unayesikiliza, hebu vuta picha hii. Vuta picha ya mtu anayesimama mtaani kwako sasa hivi akiangalia angani kwa matumaini. Kisha anashusha macho chini na kuona magari, anaona majengo makubwa, simu janja, vitu ambavyo kiukweli hajawahi kuviona katika maisha yake yote.
Ni mshtuko ambao unaweza kukutoa akili. Hapa ndipo tunagundua kumbe Gonza ni mlinzi wa siri wa chifu aliyeibuka kutoka ndani ya chupa iliyofungiwa kwa miaka 1000. Tuko mwaka 2026 sasa, lakini ufahamu wa Gonza, akili yake iko mwaka 1026.
Hili ni dhihirisho wazi kabisa la kile ambacho katika saikolojia tunakiita displacement.
Displacement. Hebu tueleze hiyo inamaanisha nini haswa hapa?
Ni kule kutengwa na mazingira yako asili. Lakini hapa sasa kimeongezewa ukubwa sana kwa kutumia hii dhana ya kusafiri katika muda. Unajua, displacement si tu swala la kuhama eneo moja kwenda jingine kimwili.
Ni zaidi ya hapo.
Ni mshtuko wa kiakili unaotokea pale ambapo ramani ya ndani ya ubongo wako haioani kabisa na mazingira ya nje unayoyaona. Ubongo wa Gonza unajaribu kutafuta vitu vinavyofahamika ili ujitulize.
Ah, ndio maana anatazama jua na nyota.
Haswa, anatafuta kitu chochote kinachomwambia bado upo duniani. Huu utaratibu wa akili unajaribu kumkinga dhidi ya kuvurugikiwa kabisa, kwa sababu ukweli wa mazingira haya mapya ni mzito mno kwa akili yake kuubeba mara moja. Anaweza kuwa chizi.
I say. Na hapo hapo akiwa anashangaa, ndipo siri ya Tanza nayo inalipuka.
Pale wanapokutana sasa.
Ndiyo, kwa sababu Gonza anapojitambulisha tu na kutaja asili yake, Tanza anashtuka na kumbukumbu zake zote zinarudi kwa kasi. Anamtambua Gonza na kumuita mwana wa Msaba.
Yule mwenzake naye anamkumbuka.
Na hapa sasa ndipo mimi na wewe tunapewa jibu la kwa nini Tanza alikuwa akitafuta kiatu kimoja usiku na mchana. Kumbe Tanza anafichua kwamba yeye pia ni mlinzi wa kale,
Tena yeye ndiye alikuwa kiongozi wao.
kiongozi wa Gonza huko Juma mwaka 1026, na yeye ndiye anaimiliki kiatu cha pili cha chifu. Tofauti yao ni kwamba Tanza alitoka kwenye ile chupa miaka 10 iliyopita.
Ndiyo maana amezoea mazingira kiasi fulani.
Na unajua nani alimwokoa? Aliokolewa na Niketa. Ndio huyu huyu mwanamke ambaye sasa ni mke wake, huyu anayemtukana na kumdarau kwa uchafu. Lakini Tanza alipotoka kwenye chupa kipindi hicho, alipoteza kumbukumbu zote za asili yake.
Akasahau yeye ni nani kabisa.
Yaani ni hadithi ya kusikitisha sana unapoiangalia kwa jicho hili.
Inasikitisha sana kiukweli.
Wewe msikilizaji, fikiria. Unaishi na mumeo kwa miaka 10, mnalala kitanda kimoja kila siku, mnagombana kuhusu usafi wa kucha zake. Kumbe jamaa ni shujaa, ni mlinzi wa milenia iliyopita aliyesahau utukufu wake wote.
Umeelezea kwa hisia sana hapo. Na kisaikolojia, kile kilichomtokea Tanza tunakiita assimilation au ufyonzwaji wa kiutamaduni na kisaikolojia.
Assimilation. Sasa hii inafanya kazi vipi kwenye ubongo wa mtu aliyeishi miaka 1000 iliyopita?
Sasa nataka nieleze jinsi inavyofanya kazi kiufundi. Unajua, assimilation si kitendo cha kuigiza tu kwamba wewe ni mtu fulani. Ni mbinu kamili ya ubongo ya kujihami na kuendelea kuishi.
Survival mechanism.
Haswa, Tanza alipotupwa kwenye huu mwaka wa kisasa miaka 10 iliyopita, ubongo wake ulipata mshtuko mkubwa sana, mshtuko ambao ungeweza kumsababishia uchizi papo hapo. Sasa kama kinga, akili yake ilikandamiza na kuficha lile kiwewe cha kupoteza ufalme wake.
Ilificha zile kumbukumbu za chifu na ulinzi ili asife kiakili.
Ndiyo, ikamruhusu kujenga utambulisho mpya wa fundi viatu. Alijigeuza kuwa kile ambacho mazingira mapya yalitarajia awe, ili tu aweze kukubalika na Niketa na kuishi salama kwenye ule mtaa.
Hili jambo linatisha kidogo napolifikiria kwa kina.
Linatisha sana. Inaonyesha uwezo mkubwa wa binadamu wa kuficha asili yetu, kujikunja na kujifinya kwenye viwango vya watu wengine, mpaka tunasahau kabisa sisi ni akina nani hasa. Tanza alikuwa tayari kuvumilia matusi, dharau, kwa sababu aliamini kabisa yeye ni fundi viatu mnyonge.
Mpaka alipomwona Gonza.
Mpaka alipomwona Gonza, ndiyo kodi zikarudi.
Yaani wewe mtaalam unataka kuniambia ubongo wake ulimficha kwamba yeye ni shujaa wa kihistoria ili tu aweze kuishi na mwanamke anayemnunulia viatu vya kisasa.
Ndiyo ukweli wenyewe.
Huo ni ulinzi wa kushangaza sana wa akili. Sasa basi, kumbukumbu zimerudi. Wote wawili, Tanza na Gonza, wanatambuana pale. Gonza anampa heshima zote Tanza kama kiongozi wake ambaye anasema hajawahi kumwangusha.
Uaminifu ule wa zamani umeamka.
Sasa hapa wewe msikilizaji unaweza kusema, haya, mashujaa wamekutana, wataunganisha nguvu, wataanza mission ya kichawi ya kumsaka chifu wao wa kale na kuokoa ufalme wao uliopotea.
Hilo ndilo ambalo kila mtu angetarajia kulitazama kwenye hii hadithi.
Kabisa. Sisi wote tunaotazama filamu na kusoma hadithi za ushujaa tunatarajia uaminifu wao kwa chifu ushinde kila kitu, sawa? Lakini hebu sikiliza kinachotokea sasa. Mpango mpya wanaopanga unakuacha mdomo wazi kabisa.
Ni mpango ambao hakuna aliyetarajia.
Tanza ambaye ni kiongozi, mlinzi mkuu, anamwangalia Gonza na kumwambia hivi. Anasema amekuwa kwenye huu mwaka wa 2026 kwa miaka 10, ameona jinsi mambo yanavyoenda hapa duniani.
Ameisoma ramani ya kisasa.
Amesoma mchezo, amegundua kuwa vitu vyao vya asili, vile vifaa vyao vya mwaka 1026 vina thamani ya mabilioni katika dunia ya sasa kama vitu vya kale.
Antiques.
Vina hela ndefu sana. Kwa hiyo anapendekeza watumie uwezo wao kurudi mwaka huo wa 1026, wajazane vile vitu vya kale na wavilete mwaka 2026 ili waviuze na wawe matajiri wakubwa.
Yaani mpango wa kibiashara kabisa.
Na cha kushangaza zaidi ni kwamba Gonza, yule mlinzi mwaminifu, hakatai hata kidogo, anakubali mpango wa kiongozi wake papo hapo bila kuuliza mara mbili.
Sasa unajua mabadiliko hayo ni ya ghafla sana, na ndiyo yanayobeba uzito mkubwa zaidi wa kifalsafa katika hadithi hii nzima. Yanaonyesha.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza hapo. Kabla hujaingia kwenye falsafa, mimi lazima nipaze sauti hapo.
Sawa, niambie. Inakuuma eh?
Inaniuma. Hawa walikuwa walinzi wa siri wa chifu. Wewe na mimi tunajua maana ya mlinzi wa siri katika enzi hizo. Ni mtu aliyeapa kwa damu, ni mtu ambaye utambulisho wake wote umejengwa kwenye uaminifu usiotikisika.
Uko sahihi. Huo ndio ulikuwa wajibu wao mkuu.
Lakini Tanza ameishi kwenye ubepari huu wa kisasa kwa miaka 10 tu, na ghafla yuko tayari kusaliti kila kitu. Badala ya kurudi kulinda historia yake na chifu wake, anataka kutumia uwezo wao wa kusafiri kwenye muda kufanya biashara ya magendo.
Biashara ya vitu vyao wenyewe.
Magendo ya vitu vyao wenyewe ni sawa na wewe upewe uwezo wa kurudi nyuma kuzuia vita vinavyoangamiza watu wako. Halafu badala ya kufanya hivyo, unaamua kuiba dhahabu za wahenga wako ili uje ujinunulie jumba la kifahari leo. Mimi naona huu ni usaliti mkubwa wa maadili.
Naelewa hisia zako, na kwa mtazamo wa kimaadili una hoja nzito. Lakini mimi sikubaliani na wewe kwamba huu ni usaliti unaotokana na kukosa uaminifu kwa makusudi.
Sasa ni nini kama si usaliti wa makusudi? Mtu anaamua tu kuuza asili yake.
Hebu tuuweke kando huu hukumu wako wa kimaadili kwa muda. Tujiweke kwenye nafasi ya Tanza kwanza. Tunapaswa kuelewa utaratibu wa jinsi binadamu wanavyotafsiri thamani.
Thamani. Kivipi?
Yaani, katika mwaka 1026, uaminifu kwa chifu ndiyo iliyokuwa sarafu kuu ya kijamii. Ndiyo iliyompa Tanza heshima, ilimpa chakula na hadhi mbele ya jamii yake. Lakini sasa yuko mwaka 2026.
Sawa.
Haumnunulii chakula. Na muhimu zaidi, haumpi heshima mbele ya mke wake.
Hapo sasa naanza kuona unapoelekea.
Kwa miaka 10 ameishi akitukanwa kuwa ni mchafu. Amedharauliwa na Niketa na kuonekana si kitu kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo Tanza sio msaliti wa hiari tu. Tanza ni mwathirika na mwanafunzi bora wa mfumo wa kibepari.
Mwanafunzi wa ubepari aliyehitimu vizuri sana.
Haswa. Anatumia silika ya kujihami na kuendelea kuishi kulingana na sheria mpya za mazingira aliyopo. Kwenye jamii hii mpya aliyojikuta, thamani ni mtaji, thamani ni pesa.
Kwa hiyo amebadilisha sarafu yake ya thamani.
Ndiyo, ubongo wake unafanya hesabu rahisi tu. Ikiwa jamii hii inathamini vitu vya kale kama bidhaa ya bei mbaya, basi atawapa bidhaa ili apate heshima aliyonyimwa na mke wake. Ananunua heshima yake upya.
Na sana. Sasa wewe unamaanisha kwamba Niketa kwa dharau zake ndiye aliyeumba hili dubwana jipya la kibepari?
Bila shaka, mazingira aliyomtengenezea yamechangia sana.
Kwamba maneno makali ya mke wake akimlaumu kwa kuwa maskini ndiyo yaliyofuta miaka 1000 ya viapo vya uaminifu, yakamgeuza shujaa kuwa mtafutaji wa utajiri wa haraka.
Ndiyo maana nikasema hii ni hadithi ya kisaikolojia zaidi kuliko inavyoonekana.
Hiyo inatisha ukiwaza, kusema ukweli.
Kwamba maadili yetu, ule uaminifu tunaouimba na kujisifia nao, unaweza kufutwa kirahisi hivyo na mazingira magumu ya kiuchumi au hata dharau kutoka kwa watu tunaowapenda na kuishi nao.
Hakika. Na hili linatufundisha jambo kubwa, kuwa maadili si kitu kilichochongwa kwenye jiwe kisichobadilika. Maadili mara nyingi sana yanategemea mfumo unaotuzunguka.
Kweli, tukibadilisha mazingira, tunabadilika na sisi.
Wakati jamii inakuadhibu kwa kuwa maskini na inakutukuza ukiwa na pesa, hata kama umezipata hizo pesa kwa njia zisizo za kawaida, watu wengi watabadilisha vipaumbele vyao tu.
Tanza yule wa kale angekufa kwa ajili ya chifu wake.
Lakini Tanza wa leo,
Tanza wa leo yuko tayari kumuuza chifu wake au angalau vitu vyake vya kale ili tu athibitishe thamani yake kwa mke wake na ulimwengu huu mpya.
Basi, wewe msikilizaji, tazama safari tuliyoipitia hapa leo. Tumeanza na jambo dogo sana ambalo labda una wewe ushawahi kulishuhudia mtaani.
Ugomvi wa kawaida tu wa wanandoa.
Ndiyo, ugomvi wa mke analalamika kuhusu mume anayechafuka kwenye kazi yake, anajaribu kumnunulia viatu vipya ili aache hiyo kazi. Tukagundua kuwa nyuma ya ule ukaidi wa mume wa kutafuta kiatu moja maalum, kuna ukweli mzito sana.
Kwamba yeye ni mlinzi wa kale na kwamba ubongo wake unamlazimisha kutafuta asili yake iliyopotea, kile kiatu cha kichawi. Halafu tukamuona mwenzake Gonza akitokea kwenye chupa baada ya miaka 1000, akishangaa kwa nini nyota ziko vile vile lakini dunia imebadilika kabisa.
Ule mshtuko wa kuamka kwenye ulimwengu tofauti.
Na mwisho kabisa, tumeshuhudia hili badiliko la kutisha ambapo mashujaa hawa waaminifu badala ya kulinda historia yao kama tulivyotarajia, wanapanga njama za kurudi nyuma kuiiba na kuifanya mtaji wa kuwa mabilionea. Ni mzunguko ambao kiukweli unakuacha na maswali mengi sana.
Na hilo ndilo jambo la msingi kabisa wewe msikilizaji kuondoka nalo kutoka kwenye uchambuzi huu wa kina. Kila unayemwona leo, awe ni mfanyakazi mwenzako ofisini, awe ni mhudumu kwenye duka, au hata mwanafamilia.
Mtu anayekaa kimya na kufanya mambo ambayo kwako wewe hayana maana yoyote.
Haswa, mtu huyo anaweza kuwa kwenye misheni kubwa sana ya maisha yake ambayo wewe huijui. Watu wanabeba historia kubwa sana ndani yao. Tabia zao nyingi zinazoonekana kama ukaidi au kuchanganyikiwa
zinaweza kuwa zinaficha maumivu au mapambano makubwa ya ndani.
Kweli kabisa, zinaweza kuwa ni matokeo ya akili zao kupambana na mazingira ambayo hayawatendei haki, au wanajaribu tu kuficha asili yao ili waweze kukubalika katika jamii inayoangalia muonekano zaidi. Ushauri wangu ni usihukumu haraka mambo unayoyaona kwa nje.
Kweli kabisa, usihukumu uchafu wa fundi viatu kwa sababu hujui, huenda anatafuta utambulisho wake wa kifalme. Tunapofika mwisho wa mazungumzo haya leo, nataka nikuachie wewe unayetusikiliza wazo hili la mwisho la kufikirisha.
Na hili litawafanya wawaze sana.
Fikiria wewe binafsi ungepewa ule uwezo wa Tanza na Gonza. Leo unapewa nafasi ya kusafiri kurudi nyuma miaka 1000 iliyopita, ukijua fika ni vitu gani vya kale vina thamani ya mabilioni ya dola katika dunia ya sasa. Una uwezo wa kubadilisha maisha yako kabisa.
Je, ungetumia nafasi hiyo kwenda kuvikusanya hivyo vitu na kurudi navyo ili uwe tajiri na kumaliza shida zako zote za leo? Au ungeogopa kwamba ukigusa hata jiwe moja tu la historia yako huko nyuma, unaweza kubadilisha mfuatano wa matukio na kufuta kabisa mazingira unayoishi sasa?
Kuhatarisha hata kuwepo kwako wewe mwenyewe.
Haswa.
Hata kujifuta wewe mwenyewe usiwepo kabisa. Je, utajiri wa leo una thamani kubwa kuliko historia iliyokutengeneza ukawa wewe? Tafakari hilo. Tunakushukuru sana kwa kushiriki uchambuzi huu wa kina pamoja nasi leo. Tutaonana tena wakati mwingine.